Wakati jukwaa la kodi na uwekezaji kwa mwaka huu 2024 likitamatika leo katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mmoja ya wadau na wafanyabiashara wametoa maoni yao kwa Mamlaka Mapato Tanzania TRA kama ifuatavyo.
Ya TRA kushikilia akaunti za wateja na kuhamisha fedha, hii nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Ndugu wafanyabiashara, mimi nilikuwa naomba kupitia jukwaa hili la kodi tuiangalie hii sheria. Waziri wa uwekezaji huko hapa, ni sheria ipi inayowapa mamlaka TRA kuingia kukagua akaunti ya mfanyabiashara benki na kuhamisha fedha hata kama kuna mgogoro? Sisi tulikuwa tunatamani kama kuna mgogoro kati ya mimi na TRA, mgogoro huu kwa sababu upo kisheria uende mahakamani, TRA wapate kibali cha mahakama cha kuweza ku withhold akaunti ya mimi kama mteja. Wanajipa mamlaka, wanaingia kwenda kwenye akaunti benki, wanaenda kuchukua fedha na kuwithhold mali zangu kabla ya suluhu. Jambo hili pia limetufilisi kwa kiwango kikubwa sana. Nilikuwa naomba kama kuna sababu ya kufanya maboresho ya sheria ya kodi, sheria hii nayo basi ifanyiwe maboresho. TRA wapate kibali cha mahakama wanavyokwenda kufanya utafiti aidha ni benki kuhusiana na akaunti ya mimi kama mfanyabiashara, wapate kibali wa withhold. Mfano mmoja ni kwamba kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa anadaiwa kama milioni 60, lakini waka withhold akaunti yake ina zaidi ya milioni 700, wakachukua zile fedha wakapeleka hazina kabla ya usuluhishi. Walivyokuja wakapiga hesabu baadaye, ikaonekana mfanyabiashara alikuwa anadaiwa milioni 64 na hela zile zimeshakwenda hazina na zile fedha mpaka leo hazijarudi. Rudi. Ndugu zangu, katika mazingira haya tunawezaje kumove? Kwa tunapozungumza habari ya sheria,
Malizia.
maboresho ya sheria, nilikuwa nafikiri tujikite kwenye kuangalia sheria hizi ambazo zinadidimiza, zinakwamisha maendeleo ya wafanyabiashara.
Aidha, wafanyabiashara wengine wameiomba serikali kuwatambua na kuwajengea miundombinu sahihi wafanyabiashara wadogo ili kufanikisha ukusanyaji wa mapato na kukuza uchumi wa taifa.
Nafikiri.
Niseme jambo moja, niende moja kwa moja kwenye kauli mbiu yetu kwamba nchi yetu Tanzania haiwezi kuendelea pasipo kutumia rasilimali watu vizuri. Tunazungumzia uzalendo na uchumi wa ndani ya nchi yetu, lakini lipo kundi kubwa la wafanyabiashara wadogo ambalo limesahauliwa, ambalo kila mmoja humu ndani alikuwa mfanyabiashara mdogo, amemuvu kutoka pale, amesogea kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo mimi naomba moja kwa moja, ili kufanikisha ukusanyaji wa mapato, serikali ijikite kuwatambua wafanyabiashara wadogo ili wajengewe miundombinu sahihi ya kuweza kuchangia uchumi wa nchi yetu. Wafanyabiashara ni wengi, takriban kwa mujibu wa takwimu ya sensa wanaweza wakafika mpaka milioni 20. Kwa sekta mbalimbali, wako kwenye sekta za kilimo, ufugaji, mpaka wanauza maandazi majumbani. Wote wale wakilimotiwa, wakikaa kwenye mfumo mzuri, wanaweza kuchangia pato la nchi yetu. Sasa serikali ikiona kama ni watu wasiokuwa na maana, nguvu kazi hiyo inakwenda kupotea. Kwa hiyo naomba serikali ijikite moja kwa moja kutengeneza miundombinu, kuhakikisha wako wapi, wako wangapi,